Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Washamu Maaskofu Henry Mchamungu na Stefano Musomba, waheshimiwa sana mababa Abate na Priori, waheshimiwa mapadri wote, watawa, mashemasi, viongozi wa halmashauri ya walei na watu wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Neno la kwanza ni shukrani. Shukrani kwenu nyote mliojitokeza kwa hii siku ya hija ya kijimbo tunapoadhimisha tukio la uwepo na usitawi wetu katika jimbo kuu la Dar es Salaam linalohusu kumwaga damu ya wale wafia dini wa Pugu. Pili, namshukuru sana Abate Pambo kwa mahubiri mazuri, lakini pia kwa maelezo mazuri ambayo kwa kweli kwenu ni katekezi. Tatu, namshukuru yeye Abate Pambo na Wabenediktini kwa uwepo wao ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam na kwa namna ya pekee kwa uwepo wao hapa Pugu. Asanteni kwa utume mnaofanya na kwa ushuhuda mnaoutoa. Kwenu wana Dar es Salaam, niwakumbushe tena kwamba kituo hiki ni kituo muhimu sana kwetu. Ni kituo cha hija ambacho kweli kinapaswa kuwa na hadhi ya kitaifa. Tunayo majimbo ambayo yana vituo vya hija, lakini ni majimbo machache sana ambayo yana vituo vya hija vinavyowahusu watu ambao damu yao ilimwagwa kwa kumkiri Kristo. Nasi Dar es Salaam tumekirimiwa kituo hiki. Ni shauku yangu kwamba wana Dar es Salaam mujipange kadiri ya parokia zenu na dekania zenu kufanya hija mahali hapa. Sio tu hija tunayofanya ya kijimbo, lakini ziwepo hija ambazo zinahusisha vikundi maalum vya parokia fulani fulani, vya dekania fulani fulani, na polepole mwavute pia wengine kutoka nje wanaotaka kwenda Rwanda, wanaotaka kwenda Kagera, wanaotaka kwenda wapi na wapi, wajue pia hapa tuna kitovu cha neema na baraka. Kwa hiyo mjipange vizuri, mfike hapa, msali, mtafakari, mumtukuze Mungu kwa zawadi ya wafia dini au kwa zawadi ya watu ambao wamemwaga damu yao kwa ajili ya kumfuata, kumtukuza na kumtumikia Kristo. Huwa anasema kwamba penye miti mingi hakuna wajenzi, eti. Naomba hilo lisiwe hivyo kwetu. Tusiwe watu ambao kwao kuna miti mingi lakini wao sio wajenzi. Sisi tuwe wajenzi. Kwa hiyo narudia tena kuwashukuru ninyi mliojitokeza, lakini niendelee kuwahimiza mpaenzi mahali hapa, mfike kusali, mfike kumwomba Mungu kwa kuwakumbuka wale ambao damu yao ilimwagwa.
watawa wale watatu, lakini pia na watoto ambao bila makosa waliuawa kinyama. Watoto wale bila shaka walikuwa hawajabatizwa, lakini wamekufa ubatizo wa nini? Ubatizo wa damu. Tuombe na hao watuombee, na waombee watoto wote wa Dar es Salaam na wa kanisa la Tanzania. Kwa kawaida tunapokuja hapa kwa hija kama leo, huwa tunawahimiza mapadri wafike mapema kwa ajili ya maungamo. Nawashukuru mapadri wote mliojitokeza leo. Nawashukuru mapadri wote mliotoa huduma ya sakramenti ya upatanisho. Mmewahudumia watu kwa kuwaganga kiroho, kwa kuwakarabati, kwa kuwapatanisha na Mungu. Asanteni. Sasa likifanyika tendo la namna hiyo, kuna fursa ya kutoa rehema kamili. Kwa hiyo tutahitimisha adhimisho hili kwa kuomba rehema kamili juu yenu. Na tunapoomba rehema kamili, tunawaalika msali kwa nia za Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu anazo nia zake kwa ajili ya usitawi wa kanisa lote. Tusali kuombea nia hizo. Tusali kuwaombea waamini marehemu ambao wametutangulia, na tusali kumwaminisha Mungu mipango, matamanio na yale ambayo tunathamini. Nawatakieni heri na baraka mnaporudi nyumbani. Nawatakieni mwendelezo mwema katika kuendelea kulisitawisha kanisa katika jimbo kuu la Dar es Salaam na kwingineko kote mnapojikuta. Mungu awabariki na kuwalinda. Naomba tusimame.